MwanaUme hakosei, niamini mimi. Na hata akikosea hawezi kukubali.
No, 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 no.
Kosa la mwanaume halionekani, ni kama six pack kwenye tumbo la kibonge. Zipo ila zimefichwa na mafuta na juu ya tumbo. MwanaUme kukubali kosa kwake ni udhaifu. Hata kubali, hata umkute dhahiri. Atabisha na kukuzungusha, hautapata jibu kamili. MwanaUme akikosea, nenda naye taratibu, usimfokee, tuliza akili na mwili, maana ni kama unakata kitunguu huku unakiangalia. Sidhani kama una nguvu ya kuyazuia machozi. Kumfokea mwanaume aliyekosea ni sawa na kuvuta masharubu ya simba. Usibaki, kimbia. Tena kimbia kama do or die. MwanaUme anayekubali makosa sio mwanaume, ni mvulana. Usijali, akikuwa ataacha. MwanaUme kusamehewa makosa yake ni haki yake, sio ombi. Tena umsamehe bila hata kukuomba radhi. MwanaUme wa kweli haoni tofauti kati ya kosa kubwa wala kosa dogo. Akikuuzi haombi radhi, anaondoka. Anaondoka ili akuache ulie, unyamaze, akirudi hiyo mada iishe. Kosea wewe, usiombe radhi, jibebishe ule makofi na mangumi. Lazima utoe maelezo, ujaze kaunta buku kwa ya 4, na kwenye kila mstari lazima uweke nisamee mume wangu. Usiingie barabara hiyo, ni ya mwendokasi, inapita mwendokasi tu. MwanaUme kukosea ni jambo la kawaida, ni kama nyangumi kumla papa, hakuna atakayeshangaa, kila mmoja analijua hilo, na yeye anataka uone kawaida kama anavyoona yeye. Ila papa kumla nyangumi, hiyo ni simulizi nyingine, haiwezekani. Ukikosea wewe, kesi yake hakuna hakimu wala wakili anaweza kuisuluhisha. Wa kuimaliza ni yeye mwenyewe. Tena amepata fimbo ya kukuchapia, atakuchapia kwa makosa hata ya mwaka juzi. Kosa la mwanaume ni zaidi ya kunguni kitandani kwenye giza. Ukijaribu kuwasha taa humuoni. Ni zaidi ya chawa kwenye koti la sufi. Tena usiombe ajue unampenda, atakukosea usoni, ukulia yeye ananuna, anataka umuombe msamaha eti ni kwa nini umemuona wakati anakosea. MwanaUme akosea, yupo sawa muda wote. MwanaUme yupo safi muda wote. Usimuhisi vibaya, utakufa kwa presha, maana kile unachokihisi sio hisia tu, ni kweli. Kuishi na mwanaume unatakiwa uwe kipofu, usione makosa yake. Uwe kuziwi, usiyasikie maneno yake ya mauzi. Usiwe bubu, atakuua, maana atasema una kiburi. Kuwa na kigugumizi ili usiongee sana. Ila kikubwa cha kuweka kichwani ni kwamba mwanaume hakosei. Usijisikie vibaya mimi kukuambia hivyo, maana ni kwa usalama wako, ili msije mkagombana. Ila nataka nikupe mbinu moja ambayo inaonyesha kuwa mwanaume amekosea na ametambua kosa lake, halafu anakomba msamaha. Mkipishana ataondoka bila kusema kitu, na akirudi atarudi na zawadi. Msamehe mwenzio, amekosea na ametambua kosa lake. Kitu cha muhimu cha kuweka kichwani ni kwamba ili upate amani ukiwa na mwanaume, kumbuka hili muda wote kuwa mwanaume hakosei.